Mimi ninachowaomba ni support yenu. Sawa? Watu walioko nje wanaamini kwamba ushirika umekufa. Leo tunayekutana, hata jana nimekutana watu wakubwa sana, ushirika umekufa kwa sababu ya matukio yaliyotokea. Sasa support yenu nayoomba, manake twende pamoja. Hicho tu ndo nachoomba. Sawa? Mko free, yani ushirika ni private. Mmekuja na mawazo ya kuanzisha radio, mmekuja mawazo ya kujenga shule, mmekuja na nini, ili mradi mmefuata taratibu na mnaona kabisa kuna tija. Serikali inawaangalia tu. Siku moja nilitoa mfano nikasema polisi, si kama wapo. Yaani inawezekana kuna mtu mwingine anakuwa anafika na miaka 30 hajawahi hata kujua mlango wa kituo cha polisi. As long as anafanya vitu vyake na polisi haina shida na wewe. Serikali yenyewe inataka ushirika unaokwenda mbele. Haina shida na mtu. Ukiona inakuja pale manake kuna kitu. Na tusilaumu, yani tuangalie tu kwamba tumeteleza wapi. Kwa hiyo mimi nasisitiza sana kwamba naomba sana support yenu, kwa maana ya kwamba simameni ili baada ya muda to prove, Waingereza wanasema to prove wrong wale wanaodhani kwamba ushirika umekufa. Tuje na mawazo mapya, tuwe wabunifu, tuwe waadilifu na tuchape kazi. Mwenyekiti, hapa patakuwa kama nyumbani kwangu kama mkiweza kunitendea hivyo. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana, lakini kwa sababu watu wengi hatukuwahi kukutana nao au kuongea, nijitambulishe. Ni sawa, mnajua kwamba mimi ni mrajis wa vyama vya ushirika, lakini kwa majina naitwa Benson Otieno Ndiege. Sasa achana nayo yote, wewe chukua hilo la katikati.